Bana, sawa, tumerudi baada ya mkongoto wa pili na DJ Lau Official The Party Master kwenye bana chama usika vizuri zaidi kuhakikisha kwamba burudani inazingatiwa na unapata vitamin A na B kwenye mwili wako. Tunaamini ukikosa hii burudani bana, ukikosa hii vitamin kwenye mwili wako ndo unaanza kuwa na kashako, vitu fulani fulani vya ambavyo havieleweki, alafu inakuwa sio kipengele kizuri pia.
Ya bwana, noma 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 sana.
Yeah, bana, time ya the profile hii hapa na time ya mastori mengi sana, kapu la mastori liko tayari na kunde msafi, bila kusahau cheki linalokujia na Fina Creatures la kwanza la mama yake.
Yeah.
Ngoja nifanye hivi.
The Profile.
Let's go na kapu la mastori.
E bwana, hatari sana mtu mbadi kunda msafi, na hizi ndo dakika ambazo tunafanya unyamwezi na unyama sana.
Yeah man.
E bwana, umeshawahi kusikia stori ya kuku mmoja hivi ambaye aliishi miezi 18 baada ya kukatwa shingo? Miezi 18 ni mwaka mmoja na nusu. Umeshawahi kusikia stori?
Namna.
Sema nyie watoto wa jana mwezi mkasikia, kwa sababu ni watoto wa jana.
Miezi 10 na ngapi?
Miezi 18 sawa na mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu of course.
Okay. Na miezi 6.
Ehe, sasa kwa sababu nyie hamjajua, ngoja tuwasanue bwana.
Nyie wangapi babu?
Sisi kitambo sana, ni muda mrefu sana.
Au sio wewe 1900?
1900 mwaka pesa au mwaka robo.
Mi wa mwaka pesa, mwaka hela. Basi hamna noma.
Noma sana. E bwana, kuna mwamba mmoja hivi pale nchini Marekani alikuwa anaitwa Lloyd Olsen. Huyu mwamba alitembelewa na ndugu zake ama wageni zake, na ilikuwa ni Septemba 10 mwaka 1945 katika mji wa Fruita uliopo pale Colorado huko Marekani, ambapo bwana Lloyd Olsen aliweza kumkata huyo kuku shingo, lakini cha ajabu huyu kuku akufa, akawa ameendelea kudunda tu, akawa ameendelea kuishi. Lakini pia hata yeye ilimshangaza sana, kwa sababu si jambo la kawaida unavyoona, ukiona kitu ambacho ukiua ama ukikata kinapoteza uhai wake, lakini yule kuku akawa anaendelea kuishi, akawa anaendelea kudunda. So mwamba alishangazwa sana baada ya kuona yule jogoo amemchinja, amemkata shingo, lakini bado anadunda. Unaona? Kwa sababu
Kwa hiyo huyo jogoo ndo alidunda mpaka kufikisha hiyo miaka.
Miezi 18, mwaka mmoja na nusu.
Angoja kwanza. Akiwa hana shingo akadunda mpaka hiyo miezi.
Yeah.
Au alikuwa tayari ana hiyo miezi
No, hapana, aliishi miezi 18.
ndo akaja kuchinjwa?
Hapana, hujanielewa. Yaani yule kuku mwamba alitembelewa na wageni.
Lugha gongana, ehe.
Ngoja kwanza, mwamba alitembelewa na wageni nyumbani kwake.
Achana na wageni.
Okay?
What I want to know ni kwamba huyo kuku alichinjwa akiwa ana hiyo miezi 18 au alivyochinjwa na akawa hana kichwa akaendelea kuishi mpaka akafikishwa miezi 18?
No. Akaendelea kuishi mpaka kufikisha miezi 18 ambapo ni sawa na mwaka mmoja na nusu.
Wanifunga kamba.
No, hapana, sio kamba.
Yaani ngoja niambie, huyo kuku alichinjwa akiwa na miezi 18.
Wewe hujanielewa wapi Fina?
Ndo hapo sijakuelewa. Huyo kuku alichinjwa akiwa na miezi 18 au alichinjwa alafu akaendelea kuishi mpaka kufikia miezi 18?
Baada ya kuchinjwa, alivyochinjwa akaendelea kuishi miezi 18 sawa na mwaka mmoja na nusu.
Akaendelea kuishi. Ah, wapi bana we?
Unanielewa eh?
Hapana.
Lakini hata yeye mwanetu huyu mwanetu nani Lloyd ilimshangaza sana baada ya kuona amemchinja huyo kuku.
Kwa hiyo iliongezeka miezi mingapi mbele?
Hapo piga hesabu miezi 18, ina maana baada ya kufika hiyo, alipofika miezi 18 mwaka mmoja na nusu akawa amekufa saa moja kwa moja. Lakini
Unaona sasa mimi na wewe tunapopishana.
tunapishana wapi Fina? Ni sehemu gani tunapishana? Ni sehemu gani hujanielewa?
Yani ngoja mimi nataka unielekeze kitu kimoja. Umesema kuku alikuwa na miezi 18.
No, hapana. Hapana. Yaani kuku
Kwa hiyo alichinjwa akiwa na miezi mingapi ili tuongeze miezi mingine mbele?
mimi siwezi nikajua umri wa kuku kwamba alikuwa na umri wa muda gani, ila kuku alichinjwa baada ya mwamba kutembelewa na wageni. Kuku akachinjwa, lakini baada ya kuchinjwa akawa anaendelea kuishi miezi 18. Alifikisha miezi 18 akiwa ana kichwa. Unanielewa? Akiwa ana kichwa.
Kwa hiyo huyo mchinjaji alikuwa anamfanya nini kuku akiwa hana kichwa?
Okay, sawa. Najua ni swali zuri sana na unajiuliza kwamba ilikuwaje kuku ana kichwa alafu anaendelea kuishi miezi 18, mwaka mmoja na nusu.
Na huyo mchinjaji alikuwa anamfanya nini?
Alikuwa anamlisha na moja kati ya chakula nisikilize, tunaenda sasa, tunaenda huko.
Anamlishaje na hana kichwa?
Na moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anamlisha yalikuwa ni maziwa, Na okay, nitakujibu tu, yalikuwa ni maziwa, lakini mbali na maziwa alikuwa akichanganya unga hii sembe hii ama dona hii.
Anapitishia wapi? Ehe.
Sasa kwenye kichwa kuna mishipa ambayo inakaa nyuma ya shingo.
Kwenye kichwa, kwenye shingo.
Nisikilize sasa, kuna mishipa sasa ambayo inapeleka mawasiliano Fina.
Mhm. Mhm.
Ehe, kati ya shingo na kichwa.
Mhm.
Unanielewa eh?
Sio na tumbo, ehe.
Ehe. Sasa huyu mwamba baada ya kuona kuku wake bado anaishi miezi 18, hata yeye alichanganyikiwa. Sasa jukumu ambalo aliamua kulichukua baada ya kuona huyo kuku anaendelea kudunda, mwamba kaona isiwe tabu, mbona mimi nakuelekeza
Kunda unaniruka hapo. Bado hujamaliza kunielekeza. Alikuwa anamlisha chakula, si ndio? Anamchanganyia maziwa na nini? Na unga.
Na unga
Anamlishia wapi? Anaipitishia wapi?
kwenye ile mishipa, kwenye ile mishipa, kwa sababu ile mishipa ilikuwa wazi.
Ah, Kunda.
Ile mishipa bwana, ndo mishipa ambayo kuku anapokula chakula inamsaidia yeye kupeleka moja kwa moja kwenye tumbo lake.
Au leo ni siku ya wajinga duniani nini?
Unanielewa? Hapana, sio sikio hajinga. Ninachokwambia ni sahihi kabisa. Yaani sahihi kabisa.
Okay. Umefanya tafiti.
Nimefanya tafiti. Sasa baada ya kuona kuku anaishi, anaendelea kuishi na ana shingo, mwamba siku moja alimbeba huyo kuku na kwenda naye katika chuo kimoja hivi cha Utah ili kuthibitisha kwamba imekuwaje. Unanielewa? Imekuwaje kuku amechinjwa alafu anaishi. Lakini yote na yote, yote na yote, huyo kuku alikuwa analishwa chakula ambayo ni maziwa pamoja na unga, yani kupitia mishipa.
Kupitia mishipa.
Kwa mwamba akichukua ule unga, mapumba yale akivuruga kwenye maji, anafanya juu chini.
Ah, unanidanganya wewe.
Mimi sikudanganyi. Sasa naanzaje kudanganya?
Ah, ngoja story yako labda ungesema iko hivi. Hiyo ni true story, si ndio?
Okay?
Labda ungeniambia alimchinja, lakini kuona huyu kuku nimemchinja asubuhi mpaka jioni uko hai. Akambeba huyo kuku akampeleka kwa wataalamu.
Kwa wataalamu kujithibitishia.
Lakini huyo kuku chakula chake kikubwa kilikuwa ni hayo maziwa na pumba.
Okay?
Na alikuwa tayari ana hiyo miezi 18. Kuku hawezi, kichwa kiko wazi, shingo anafikisha miezi 10 na nina hapana bana.
Miezi 18, miezi 18 ambapo ni mwaka mmoja na nusu.
Mimi nakataa.
Unakataa?
Hiyo ni no. Ehe, wataalamu wakasemaje sasa?
Ni kwa sababu gani nakufanya ukatae?
Haiwezekani. Mtu ana ngoja nikwambie, hata wewe ukiwa hauna kichwa basi ukawa unaendelea kuishi, labda mishipa yako ina nguvu.
Aha. Sasa mimi binadamu.
Na mfano natoa, mishipa yako ikawa labda ina nguvu, si ndio?
Okay?
Ukaendelea kuishi, tunakulisha kupitia mishipa. That is difficult, ni ngumu.
Kwenye mfumo wa mwili kila kiumbe, kwa mimi mfumo wangu huwezi kunifananisha na kuku. Kuna vitu ambavyo kuku anavyo mimi sina. Kuna vitu ambavyo mimi ninavyo ng'ombe hana. Tunaelewana? Kuna vitu ambavyo ngedere hana mimi ninavyo.
Kiru.
Unanielewa eh? Kwa inawezekana hata wewe Fina, kwa inawezekana hata Fina wewe. Kwa mfano labda tuchukulie tu tuje kwa samaki kambale. Leo Fina kachinjwa ukakata, pengine hata ukamkata shingo. Kambale bado ana uwezo wa kuishi hata siku moja akiwa majini.
Tuachane sasa na kambale na binadamu, turudi kwa kuku wetu.
Yeah, turudi kwa kuku wetu sasa.
Aha.
Tumerudi kwa kuku wetu. Kwa huyu kuku sasa aliweza kuishi miezi 18 ambapo ni mwaka mmoja na nusu, kwa maana kwamba na miezi 6.
Sawa.
Ehe.
I want to know wataalamu walisemaje. Umesema sasa alienda kwa wataalamu, wataalamu walisemaje sasa? Kwa nini huyo kuku yuko hai?
Sawa, baada ya kufika kwa wataalamu sasa, baada ya kufika kwa wataalamu, alipofika pale kwa wataalamu alielekezwa vile ambavyo hata mimi nimekuelekeza kwamba kwenye shingo ile wataalam sasa wa mambo, kwenye shingo ile kuna mishipa ambayo ile mishipa iliunganika na kichwa.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Unanielewa eh?
Ambayo kila kuku anayo.
Kila kuku na huenda hata kila ndege anayo.
Mhm. Mhm.
Ehe, lakini hajapendelewa kama kuku.
Mm.
Sasa ile mishipa ni mishipa ambayo pindi kuku anapokula chakula, ile mishipa ni mishipa ambayo inasafirisha chakula kupeleka sehemu husika.
Mm.
Unanielewa?
Nakuelewa, ehe.
Ehe, hivyo tu.
Kwa hiyo mishipa ilikuwa imefanyaje sasa?
Sasa mishipa si ilikuwa inatumika kwa ajili ya kumlishia chakula.
Ndo sababu ya kuku hajafa.
Yaani yule kuku kile chakula kilikuwa ni laini. Unanielewa? Maziwa, ukiangalia unga umechanganywa na maji.
Sasa hujanielewa swali langu.
Wewe hujawahi kumchinja kuku?
No, yani nataka unielekeze kitu kimoja.
Ngoja kwanza, wewe hujawahi kumchinja kuku?
Mi hata mbuzi nishai kuchinja, ila nataka unielekeze kitu kimoja ili nifahamu vizuri.
Tuje kwa kuku.
Umesema huyo kuku alichinjwa still akawa bado anaendelea kufurukuta, si ndio?
Yeah.
Na akaendelea kuishi, miaka yake ikaendelea kuongezeka, si ndio? Miezi sijui. I want to know, hao wataalamu walisema sababu iliyosababisha huyo kuku kuendelea kuwa hai ni ipi? Alikuwa ndio analishwa kupitia hiyo mishipa. Kwa hiyo mishipa ndio iliyosababisha aendelee kuwa hai asife.
Okay, sawa. Tunafahamu kwamba chakula kina kazi kubwa sana kwenye miili yetu, hata kwa wanyama, hata kwa ndege. Naamini kabisa bila kula huwezi ukaishi, bila kunywa huwezi ukaishi. Unanielewa? Lakini kitu ambacho kilimfanya aendelee kuishi ni kwa sababu ya yeye kula kupitia chakula ambacho alikuwa analishwa sasa na yule mfugaji.
Kwa hiyo mfugaji alimchinja ili aendelee kumlisha.
Alikuwa lengo lake kwamba amchinje ili aendelee kumlisha. Fina, wapi unashindwa kunielewa? Kuna watu ambao katika maisha yao huwa wanagubu sana, yani bonge la gubu. Sasa unaambia kwamba athari za kiafya za gubu ni kulalamika mara kwa mara.
Okay.
Hii kumekuwa na athari kubwa sana. Unakuta kuna watu ambao wanagubu, yani wao kila kuitwapo leo ni watu ambao wanalalamika. So hata yule ambaye analalamika, lakini pia hata yule mpokeaji malalamiko huwa anaathiriwa pakubwa sana. You feel me?
Mhm.
Kwa wale watu ambao wanapenda sana kulalamika, watu wa lawama, kila kuitwapo leo unakuwa ni mtu wa lawama, unagubu sana, kitu kidogo tu unakuwa ni mtu wa kutoa lawama, lakini hata yule ambaye anapokea hizo lawama, kuna namna moja ama nyingine anapata athari ama ubongo wake unaathiriwa.
Mm. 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 Mm.
Yeah. Lakini mwisho kabisa bwana, watu wengi sana sasa hivi hatusugui meno.
Mm. Mm.
Watu wengi sana sasa hivi hatusugui meno, lakini na mimi nasugua.
Ukiwemo na wewe. Umesema watu wengi hatu.
Nimetumia atu eh? Watu wengi sana asugui vinywa, asugui meno.
Ehe. Aha. Aha.
Unanielewa?
Mhm.
Ukiangalia baadhi ya watu meno yao yanakuwa na unjano fulani hivi, meno yanakuwa ya manjano.
Mm, mm.
Sasa naambia kwamba tafiti zinaeleza kwamba meno ya manjano ndiyo yenye nguvu zaidi kuliko yale meno meupe. Hivyo basi tunashauriwa tusing'alishe meno kwa sababu meno ya manjano ni asili yetu.
Ah. Ah.
Upo darasani?
Ah, kunda.
Upo darasani unasoma?
Ah.
Umerudi shule?
Ah, hii ni hatari jamani. Mwe.
The Profile.
Naya, sawa. Kapu la mastori limeisha mastori, eh?
Yeah.
Si ndivyo?
Yeah.
Anyway, sawa. Tuje kwenye teke linalokujia. By the way, YouTube itabadilisha mwonekano mpya wa video player yake, na video player ambayo imezoeleka kwa miaka mingi itabadilika na kuwa na mwonekano mpya kabisa. Ambacho nataka kukifahamu kwamba ule mwonekano ambao umezoeleka unakwenda kubadilika, na button za play au kupause au kuweka next kwenye sehemu za video zitakuwa na umbo la kona za duara, lakini pia na kitufe cha sauti kitahamishwa upande wa kulia. Tunaelewana eh?
Yes.
Hata hivyo pia baadhi ya watumiaji wameonyesha kutoridhishwa na mabadiliko haya, hasa kutokana na kushindwa kurekebisha sauti kwa urahisi, kwa sababu sehemu ya kubadilisha sauti.